Umeona yule pale? Yule ndo yule mama wa ile familia ambapo mtoto alipo. Sasa sikieni, mkamateni mara moja huyu. Maana yake huyu atatupatia siri zote za yule mtoto. Sawa sawa? Chap na haraka.
Haki ya yatima, haki ya yatima, haki.
Tangu mara ya kwanza ulipomleta ile mtoto, nilikwambia ule ugeni kwa siuelewi. Yaani mimi jana ni wakosakosa kuuawa kweli? Sababu ya huyo mtoto. Yaani naomba hili jambo lisizungumzike tena humu ndani. Maana hakuna anayejua juu ya huyo mtoto tofauti na sisi humu ndani. Yaani tena sitaki arudi hapa ndani.
Mke wangu, hakuna anayejua hizi kwamba huyu mtoto hayumo humu ndani. Anayejua ni rafiki yangu Steven, na ni mtaalamu wa haki za kibinadamu.
Unaona hicho kielele? Sasa umemwambia wa nini? Sawa, ulimwambia wa nini? Wa kazi gani? Yaani wewe hujui kama yule anajua haki za binadamu? Najua atakuja, lazima atakuja kupeleleza. Ajue yule mtoto alikuwa anaishi vipi na anakaa vipi humu ndani. Yaani hapa kifungo hiki hapa kama vile nakiona. Yaani mimi kwa taarifa yako, humu ndani naondoka na kuacha mwenyewe. Ukafunge peke yako.
Yaani wewe hakuna kitu chochote ambacho unaweza kukifanya humu ndani ukafurahia. Kila unachokifanya tu ni hopeless.
Yaani unaongelea mambo ya oppress. Yaani sasa katika vitu ambavyo umefanya oppress. Sasa hiki umefanya oppress over oppress. Sasa nakwambiaje kwa taarifa yako? Naondoka. Yaani tena ili silifumbii macho umeshanionamo. Naondoka mpaka peke yako ukafungwa, hicho kifungo kinakutafuna.
Ha, ati mke wangu unaenda wapi sasa? Unaondoka unaenda wapi?
Acha na mimi, hebu niache bana. Hebu niache mimi naondoka.
Unaondoka unaenda wapi? Vitu vidogo hivi ndio vinakukimbiza.
Sifungwi kwa taarifa. Hebu niache niondoke.
Nani amekwambia kwamba unaenda kufungwa?
Hebu niache niondoke.
Hebu acha bana wewe.
Hebu wewe. Na akili niache.
Mama, baba, kwa nini mliniacha kwenye shida hizi? Nateseka mwenyewe sasa hivi, kula mawazo, kulala mawazo. Baba, mama, naikumbuka furaha yenu, mbona sioni tena sasa hivi? Da, nimechoka, nimechoka, nimechoka.
Kwa wewe uko pote huko hujapana unaamua uje humu. Wewe sasa leo utanieleza vizuri. Hebu njoo. Tulia. Tulia basi.
Uniache.
Tulia.
Niachilie bwana.
Vipi, mbona uko hapa na nini kinaendelea? Unaitwa nani?
Kabula.
Ni nani aliyekimbia?
Mimi simjui.
Na huu mzigo nao ni wa nani? Toke humu bana, humu sio sehemu salama. Shika. Shika toke, humu sio sehemu salama. Usiogope. Twende usiwe na wasiwasi.
Oh, mwalimu.
Abe.
Vipi?
Safi.
Habari za siku bwana.
Nzuri.
Sikuoni mtaani kwetu huku. Umepotelea wapi?
Ah, mimi nipo.
Umetoka wapi sasa hivi? Mbona furushi mtoto? Eh?
Mwenzangu, nimetoka huko kuokota kuni. Nilivyoenda kuokota kuni, nimeokota kuni tu chache. Baada ya kuokota zile kuni nikasikia kelele. Ninageuka nyuma yangu ninakuta huyu hapa binti. Nilipomkuta huyu binti alikuwa na kijana anamvutavuta. Sasa yani yule kijana alivyoniona akakimbia. Alivyokimbia ndo nikawa nimemuuliza huyu binti anaitwa nani? Akaniambia anaitwa Kabula. Nikamuuliza, nikawa nimeamua kumchukua hadi hapa ndo ninaelekea, hata sijui ni wa wapi.
Da, sawa. Umesema anaitwa nani huyu binti?
Kabula.
Ah. Unajua jana nakumbuka kuna muda fulani nilikuwa napitia maeneo ya chini kule. Nilikutana na mzee mmoja hivi, ilikuwa jioni jioni. Akaniambia amepotelewa na mtoto, na maelezo yako ulivyonieleza ni kama huyu huyu. Mimi nahisi atakuwa ndio yeye huyu mimi najua. Kwa sababu alinielezea ni mweusi, ametoroka na alikuwa amesema ametoroka na mfuko. Ni huyu. Ah, alafu nakumbuka aliniachia namba yake ya simu. Ngoja nijaribu kumtafuta kwanza tuone kama anapatikana.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom.
Naona hapatikani moja kwa moja.
The number you're calling.
Sasa sijui atakuwa amekutwa na nini. Sijui alinipa namba ambayo sio. Sasa tufanye kitu kimoja, Mama Eliadi. Wewe kwa vile ulikuwa unaokota kuni umesema, uendelea kuokota kuni, mimi acha niondoke na huyu binti. Kama atapatikana nitamhakikisha, maki alisema ni mtoto wake. Sawa?
Sawa.
Haya, haina shida Mama Eliadi. Na waandalie watoto chai bwana.
Haya. Sawa, asante.
Haya bwana.
Hivi nyie hamwezi kukaa mkatulia? Naomba mkafunge geti. Wala mjafunga geti.
Kazi ya kufunga geti mnaona shida. Kwa hiyo mimi hapa nikiwa sipo mtalala mlango wazi.
Ndio huyu hapa yeye tunaomwambia akafunge geti hataki.
Dada, kwani wewe hauna mikono?
Si ungeenda kafunga wewe mwenyewe.
Kwani wewe umeshindwa kwenda kufunga?
Kwani wewe na wewe una mikono yako ukaenda kufunga na wewe geti?
Wewe umeshindwa kwenda kufunga.
Afu sikiliza wewe kabisa mimi nitakupiga. Tokea jana baba aondoke hajarudi tena. Kwani imekuwaje huko?
Tena kweli dada, umeongea jambo la maana. Mama, utuambie baba yuko wapi?
Wanangu, baba yenu kwa kweli sasa hivi mimi simuelewi. Anarudi anaenda asubuhi, anarudi usiku. Ananiambia anaenda kumtafuta Kabula.
Ah, mama. Ha? Kumbe mama kabla yupo.
Ah, mimi niache, mimi sijajua hayo mambo.
Hodi.
Karibu. Nyie, pisheni wageni wakae. Karibuni.
Habari za hapo?
Nzuri, karibuni.
Asante. Vipi? Tumemkuta wa familia hii?
Jamani, jana saliniaga ananiambia anaenda kwa kuonana na ninyi. Sasa hapa mnavyoniuliza mnaniuliza nini?
Wewe, hajarudi kwa toka jana?
Unauliza swali au jibu? Afu sikiliza niwaambie. Ninyi ndio mmesababisha mume wangu kubadilika kwenye hii nyumba. Tena sikiliza niwaambie. Naomba mnyanyuke muondoke. Tena sitaki tena mrudi hapa kwenye nyumba yangu. Nahisi mmenielewa.
Hivi unamuelewa huyu kweli?
Wewe, hiki ninachokiongea niko serious. Naomba muamke muondoke.
Oh, mwanangu, naomba tuondoke. Wenda yuko serious huyo mama.
Kweli eh?
Ondokeni au niwaitie mwizi.
Niache hivi wewe mwanaume ukoje? Hebu niache basi. Nimekwambia naondoka. Hebu niache bana, niache. Niache. Wewe mwanaume niache.